Yes, my great people, habari zenu, mko vipi? Kwangu mimi niko salama, namshukuru Mola kwa sababu ya hii siku ya leo ameweza kunipatia na zinginezo bado nangoja, najua ataweza kutuwezesha kutupatia. Ndio mimi na wewe tunapatana kila siku, tunaweza kusalimiana, tunaongea kwa comment, na pia mna subscribe, mna like, mna share, tukisonga. Ladies and gentlemen, najua mko na maswali mengi, mnaweza kujiuliza, mnashindwa what is happening, what is happening Senior, kwa sababu tuliona katoto bado tunashindwa kalienda wapi, mambo ilienda namna gani. Na mimi guys nawaambianga sipendi kuacha chini, sipendi kukaa ni kama sitaki ku update, kwa sababu najuanga nyinyi wote mnapenda ile kitu tunaitanga kutaka kusikiza na kujua kulienda vipi, mambo ikakuwa hivi after ulienda police station. We need also to update you guys. Yeah, mimi ndio maana nimekaa hapa nikiwa sete sana, na pia namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu kwa kuniumba na kunipa hekima ya kufanya mambo haraka haraka, si ndio? Yeah, so my people, upendekezo niliweza kuona kwa comment, many people walikuwa wananirecommend, wananiambia Senior, do this, do this, do this, do this, do this, peleka mtoto police station. I had to do as you said guys, na vile niliweza kufanya, mimi nilikimbia pale police station, nearby police station, sitaitaja jina kwa sababu ya insecurity and whatever. Na wakati nilifika pale guys, niliweza kupata mtoto nikawapelekea, nikapata certain madam akaweza kunituma to an OCS officer. Na pia hata huyo ofisa OCS niliweza kumweleza some of the problems napitia, na akaniambia she will come back kwa sababu alikuwa mwanamke. Yeah, si mnaelewa wanawake ikifika ni wanawake na watoto, they understand. So the only question waliweza kuniuliza Senior, mimi naonanga show zako, nikawaambia thank you, na wakaniuliza najua huwezi ukakosa uwezo wa kulea huyu mtoto, nikawaambia siwezi nikakosa. Wakaniuliza huyu mtoto tunaweza kupatia one week investigation ikiendelea, na mimi nikasema ni sawa, kwa sababu hakuna otherwise. Mtoto walikuwa nauliza atakaa na nani, walikuwa nasema apelekwe daycare. Mimi nikaona nikatoto, nikaambia huyo madamu, nikamwambia labda niite pastor hapa. I had to call a certain pastor mwenye ni fan wangu. Yeah, najua anajijua, naitagwa Pastor Sami. I know you, unajijua uko hapo, ni fan wangu sana sana sana. So niliweza kumuita, na vile niliweza kumuita guys, tukaombea mtoto akaconfirm everything, tukaona ni damu na akona damu, so ni kumaanisha sio uchawi, ni nini, ni mtoto halisi. Na vile tuliconfirm hivyo, mimi nikasema ni sawa, nipatieni. Na before hata nimchukue, nikaweza kupiga simu nyumbani pale, nikauliza hey, Anita, aha, hapa kuna katoto tumepata na ni kama katakuwa ketu. Na akasema mzee, leta mtoto tulee, maybe ni president wa kesho, na mimi nikakubali. That's why guys nimekaa hapa ku update mambo iko namna hiyo, but pia nikasema hata Anita ni yako behind the scene. Haya Anita, I think yako sawa. Yeah, naona watu wanamuuliza ulienda wapi. Yeah, atakuja soon. Wacha kwanza relax, ndio. So my people, kulingana na vile nilikuwa nawaeleza, nikaona since polisi wanaweza delay maybe, na maybe mtoto anahitaji ulezi wa dharura, kwa sababu saa hii huyu mtoto atakuwa anahitaji maziwa. Ile maziwa nilisikia inaitangwa aje? Hii maziwa inaitangwa aje bwana? Ile maziwa ya infant ya hawa watoto wadogo hawa. I think kuna jina yenye sikumbuki, niliandikiwa kwa sababu nilienda mpaka hospitali kuconfirm kama is the real child, na nikaambiwa kuna maziwa utakuwa unambaia. So nikasema guys, since hii kitu inaweza chukua muda, because this is a child, na being a child it means aje, inamaanisha aje, anahitaji ulezi wa mzazi. Mi nikasema ni poa nianze kufanya investigation, and I had to ask myself according to the way mnajua maneno iko, nani anaweza kuwa anahusika na mtoto? Nani anaweza kuwa anahusika na huyu mtoto? Kitu moja kwanza ilinituma ni Madam Chiriko. Yeye ako na katoto kadogo. La pili, nikaangalia hakuna mtu labda sasa ule alisema nilimrape, mimi sijui, but maybe ilikuwa story za jaba, si ndio? Yeah, huyo sasa inaweza kuwa ni yeye. Maybe inaweza kuwa alizaa akasema ni, lakini sitaki kusema ni yeye kwa sababu mimi sikujipata hivyo.
Anyway, sijui, lakini kulingana na vile, so I'm confused. Mi nikasema my people, I will take my action. Nipigie caretaker akuje hapa niweze kujua kama huyu mtoto ni wa caretaker. Unajua lazima tunatumia some intelligence kidogo, si ndio? Tuweze kujua kama ni huyu caretaker anajua huyu mtoto ni wa Chiriku. Ndio kama mtoto ni wa Chiriku, tuite Mr. Frederick. Tumwambie Frederick, hata kama ulienda venye ulienda, mkubwa mtoto wako hapa. You have to help us. Tuambie unatakaje na huyu mtoto. Ama ni aje? Si ni hivyo? Kwani iko nini? So my people, wacha nikae. Nikifunga. Hii director mnaniachia mlango hivyo mama. Mnataka nikufe? Anita, unajua ni wewe target. Utaenda? Yeah, so my people. Wacha nipige simu niweze kujua mambo iko namna gani, si ndio? Jua ni poa kujua. Si ndio? Acha nimpigie. Ndio hii. Acha nione kama atachukua.
Hello.
Yes, madam, habari yako?
Nzuri.
Yes. Uko aje?
Niko poa.
Yeah, unaongea na Senior Dave.
Ah. Niambie. Hello.
Yes.
Niambie.
Okay.
Hello. Niambie.
Nilikuwa nakuulizaje?
Eh.
Uko area?
Eh. Niko hapa nje kwa duka.
Oh, si unaweza kama hapa ndani, hapa kwa senior.
Hata niko kwa hii M-Pesa iko hapa, acha nikuje.
Okay.
Nikuje kwa nyumba.
Yeah, so ulitoka?
Niko hapa tu nje. Hii M-Pesa iko hapa nje.
Okay.
Eh.
Sawa, niko hapa.
Nikuje?
Kuja. Tuongee.
Sawa, acha nipande.
Okay. Thank you. So guys, kila kitu itakuwa sawa, si ndio? Yeah, kila kitu itakuwa sawa. Acha tumgoje. You know I had to pretend. Sina maneno mingi nisikie kama kuna kitu anajua. Najua mtu ukitaka vizuri, the clever people when do intelligence things you don't talk too much. Ndio maana umesikia nikimake that call, I had to assume.
Because kuna vile unaweza ongea sana. Maybe ati uko wapi nini nini, lazima kwanza unampea that space usikie kama ataongea vibaya, aseme oh, unaniitia nini, si ndio? Si unaelewa? Yeah. Acha tumgoje, kila kitu itakuwa sawa. Me I know that, na lazima tutajua. Kwanza tuanze na yeye, tujue huyu ni wa nani, huyu mtoto ni wa nani, si ndio? Najua God will make the way, si ndio? Yeah, God is going to make the way. God is going to make the way. God is going to make the way. Yeah, najua God is going to make the way, si ndio? Yeah, kila kitu saa hii ni kujipanga. Kila kitu ni kujipanga. Kuna vile unajipanga, anga unajipanga na make sure umepangika. Ni kama ndiye huyo. Nimesikia footstep. Yes. Nani?
Ni mama Ida.
Oh, Mama Ida. Yes.
Yes.
Unaweza ingia?
Niingie.
Eh. Kwaje lakini?
Niko poa.
Yes. Long time.
Niko tu.
Ehe. So ulitoka jela?
Nitokanga.
Eh. Kuliendaje?
Yes, mimi nilitoka tu na bodi ya 10,000. Sistangu si alibaki.
Aya, okay. Na kwani umeboeka aje?
Sasa naweza furahishwa na nini?
Sina kupea uhai.
Hapana, sistangu sasa akiwa huko
Oh, by the way, uko na stress. Hata ndio maana nimekuita hapa.
hata siwezi furahia.
Lazima ukuwe na stress. Yes, you can have a seat. Kuliendaje mama? Kwani unaogopa kunikaribia?
We, mi sitaki maneno mingi, niliogopanga mambo.
Kwa nini?
Hivyo tu kukaa mbali na maneno.
Utaki stress.
Sitaki.
Eh.
Venye huyo sistangu amenipea stress.
Okay. So ni kumaanisha kulingana na vile maneno inaendelea ulitoka ndani.
Mi nilitoka.
Na vile ulitoka mambo ikakuwa namna gani?
Mambo hiko tu. Sasa siwezi sema imekuwa rahisi juu mi ndo kumpelekea chakula nini chai. Naendanga tu kumuona. Naendanga tu kumwangalia huko.
Naendaga kumwangalia. So ndio ukaenda pale ukapata, umeenda huko mara ngapi?
Tuseme naendanga almost nikiruka naruka tu siku moja.
Na vile ulitoka hapo ulienda, mlipelekwa ndani?
Sasa mi niliwaacha tu, mi niliwaacha tu huko, mi unajua sikushinda nililia.
So mlipelekwa ndani?
Mi kukaa tukajitetea, nikajitetea. Sasa mi nikaambiwa niwekelee ngiri 10 nitoke.
Cash bill ama bond. Ulipelekwa kotini the following day? Ulipelekwa? Makosa ilikuwa gani? Ulikuwa umeandikiwa nini?
Sio hiyo maneno tu, unajua venye ilienda mimi hata
So haujui venye uliandikiwa?
Siwezi kumbuka mimi.
Okay. Na what about the nini? The watchman?
Wako tu huko.
Watchman kuliendaje?
Mi niliwacha sikushindalia. Sasa mi niliendanga tu kuona tu huyu sister yangu. Watchman. Sijui mambo yake. Niliacha akipigia watu wao.
Also watchman nilifika.
Mi nafuatililia tu na sister yangu. Juu kwa gate tulipata mtu wa kushikilia.
Oh, so it means wewe ilikuja point ukaacha sister yako huko, wewe sasa ukakuja.
Mi ndo nilitoka.
Na ule alikuwa anaitwa watchman alitoka yeye ama hukujua?
Bado sijajua maneno yake. Yule mnene mwenye nafuatilia ni sister yangu.
Na landlord alijua hiyo maneno? Alijua? Kuliendaje?
Sasa hakushughulika, hakushindanilia.
Okay.
Juu unajua lazima angejua sababu kwa nini yule watchman tunakuanga na yeye hayuko ni mwingine.
Oh, wewe ulienda ukatafuta mwingine?
Lazima angejua tu. Kwa hiyo harakati ya kusema hakuna watchman ako wapi, si lazima angejua.
Lazima angejua kweli. Na wakati ulienda kutafuta huyo watchman mwingine, alijulia hapo ama aliona video?
Huyo watchman mwingine sikuelewi.
Hujanishika? Nimeuliza huyu landlord alijulia wapi ya kwamba watchman amechijiwa? Kwani wewe uko na idhini ya kucheji watchman? Sio kazi yake.
Nilimwambia. Nilimwambia kwa sababu tulimwambia hatuna watchman huku.
Ni mzee ama ni mama?
Ni mama.
So ukamwambia.
Nikamwelezea tu venye kulienda.
Na huyo mama kona mzee? Okay. So ukamwambia akasema ni sawa. Hakukutaka hata kukuja kuangalia.
Alishinda kuniambia ako busy busy, ako busy, atakuja tu, namngojea tu, anashinda kuniambia atakuja tujue hiyo maneno. Aliniambia nitafute mtu ashikilie for the time being.
Na hakutaka hata kukuja kuangalia sini anaendeleaje, ni nini ilikuwa inamulilisha.
Ako mbali, ameshikana. Ameshikana.
Na vile mnaliletaga juu nikikosa kulipa rent wallahi.
Ameshikana mali yako, ameshikana kabisa.
Kwanza naona sasa umenitumia message nyingine hapa. Hii message ilikuwa inasema nini? Take clear your rent before date 15. Mbona mnanipeleka bio hivyo na madamu najua Emmanuel.
Masiku zimeenda, hata wewe si unaona venye masiku imeenda. Si unaona venye masiku imeenda.
We, unanitumianga message mingi.
Si mingi. Sio mingi.
Bili ya maji imekuja 700 kwa nini sasa?
Si unalingana venye unatumia. Si wewe ndo unatumia maji yako.
Okay, kuna shida. 700 nasikai hapa. Ni sawa.
700, si labda wageni wako wanatumia. Labda wageni wako wanatumia maji.
Na by the way nikuulize, kwenu haswa ama kwenye umelelewa na Chiriku ni wapi?
Kwa nini?
Kuuliza tu.
Si I think nilikuambia.
Na sasa venye Chiriku alishikwa, alienda na mtoto wake sel?
Faith. Ha? Ataenda aje na mtoto Faith?
Ya Faith.
Ataenda na mtoto sel.
Oh, uko na mtoto wake? Mtoto wako wapi? Ama kuna mama?
Sasa sijui. Si mimi hatuishingi na yeye.
Hauna connection, unaweza tupigia simu huko tusikie.
Tupigie madhi?
Tuongee na Faith tumuulize mtoto wake anaweza kuwa kwa.
Hawezi. Mali yako hawezi. Labda yeye aombe simu huko tupewe tuongee.
Ama because itakuwa impossible juu ako rumande, ama upigie mama umuulize kama mtoto ako huko. Nilikuwa nafikiria niende ni surprise huyo mtoto. Because si kumpelekea tu kazawadi.
Tena. Kwa nini?
Kwa nini? Kwa nini aje?
Unampelekea kiaje?
Si kwa sababu ya kupenda mtoto. Mimi napenda watoto sana.
Sasa
Unajua naona ni kama ni mimi nilifanya ashikwe.
kama unapenda mtoto, kwanza penda mama yake umtoe. Tushughulike venye atatoka huko. Utapenda aje mtoto kuliko mama yake?
Kwani mamake anaitishwa pesa ngapi sahi?
Ama tuende huko kesho tukasikiza. Au ukasikia wewe mwenyewe.
Haujui, haujui. Si useme mimi aliibiwa pesa ngapi?
Like 50.
50,000.
Uko nazo hizo zote.
We.
Utapata ya kusurprise mtoto, kumpelekea zawadi ama ya mamake, tushughulike na mamake kwanza. Unataka aje?
Oh, si ungeuliza mama kama ako huko. Unajua mtoto anapelekwa tu tuguo twa kuchange. Maybe hata mamake akienda pale.
Si unipe
Nikupeni.
hizo nguo nimpelekee.
Naweza kupatia.
Nimpelekee.
Nikupatie umpelekee.
Nini?
Sawa, acha nikupe nguo umpelekee.
Ushago? Si utanipea anti fare?
Si. Ni how much?
600.
Ni kwenda 3 na kurudi ama 6 6?
66.
Ah, hiyo siwezi kosa. 1200 tu.
Na ndio ulete nimpelekee mimi mwenyewe.
Eh?
Nimpelekee.
Oh, unataka utampelekea?
Eh.
Okay, so mtoto ako na mama nyumbani wa Chiriku.
Eh. Eh.
Okay. Na mamu yeye ni amekaa na yeye ama kuna watoto wengine wanakaa na yeye?
Si humu kuna watoto?
Because niliacha huyu Faith, mamake ni kama Hawakuwa naelewana ama walikuja tu wakasikizana baadaye?
Nyumbani kuna maanti, kuna wenye ameolewa huko na mabradha zetu. Nyumbani home ni kubwa.
So wanaweza kuwa huko. Okay, sawa. Acha nikupee nguo umpelekee, si ndio?
Sawa.
Si itakuwa sawa.
Na fair.
Lakini fare nitakupea kwenda ya kurudi ujipange.
Si ni sawa.
Si ndio? Yeah, so my people, au wacha niletee madamu manguo aweze kujipanga apelekee mkatoto, si ndio? Na kila kitu itakuwa sawa. Let me come.